Hatutaenda. Kuna vitu inahitaji tu mtu mmoja asikie sauti ya Mungu, achukue hatua, ndipo ambapo tutaona mabadiliko. Amina, mtu wa Mungu. Sio mabadiliko yote yanakuja kama kundi. Mabadiliko mengi yanaletwa na watu mmoja mmoja, ambao hao mara nyingi ndio wanakuwa ni viongozi katika hayo maeneo. Amina. Roho Mtakatifu atusaidie kusikia sauti ya Mungu, lakini pia kuchukua hatua ya yale kwa haraka, kama vile Nehemia aliposikia na akachukua hatua kwa haraka, na ufalme wake ulitofautishwa katika ufalme wote ambao aliongoza Israel. Yosia, amini Yosia, namaanisha mfalme Yosia. Mfalme Yosia ndio mfalme mmoja wapo ambaye aliongoza kwa muda mrefu, kwa sababu pia alikuwa akitenda maagizo ya Mungu, kwa akifuata haki, kila anachokijua anakifanya sawa na maagizo ya Mungu. Amina. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza kutokea kwa mfalme Yosia, kuchukua hatua za ujasiri kupinga ibada za uongo. Kuchukua hatua ya ujasiri kupinga ibada za uongo. Tunaona katika hii sura Yosia alivunja madhabahu za sanamu na kuondoa ibada zote ambazo zilikuwa sio ibada za kumpendeza Mungu. Akavunja, akaharibu. Inahitaji ujasiri kwa sababu yeye ameinuka kama mfalme, ameteuliwa, ametawazwa kuwa mfalme. Yamkini kuna watu wakubwa wa Israeli ambao wamemzidi, ambao walikuwa wanaendelea kuendeleza hizo ibada za sanamu. Lakini Yosia kama mfalme akachukua ujasiri. Wakati mwingine kuna vitu tunataka kufanya, kuna watu wamekutangulia, wamekuzidi, wamekumbatia hizo mila na desturi. Inahitaji ujasiri. Inahitaji Roho wa Mungu akupe ujasiri ili uweze kusimamia kweli ya Mungu. Yosia alikuwa na huo ujasiri. Biblia inasema katika Wafalme wa Pili 23:4 kwamba mfalme akawaamuru kuhani mkuu, akamwamuru kuhani mkuu kutoa vyombo vyote vilivyotengenezwa kwa ajili ya Baali na Ashera na jeshi lote la mbinguni. Ona, kulikuwa na kuhani mkuu ambaye anatenda ndani ya hekalu. Mfalme akachukua hayo madaraka, ameshatambua kweli ya Mungu, amejua kweli ya Mungu, akaamua kuisimamia, anaongoza hadi makuhani. Tunatamani taifa la Tanzania nalo lifike mahali wafalme watambue kweli ya Mungu, wawasii makuhani kufanya pia yaliyo sahihi. Itapendeza sana. Amina. Yes, kwa mfalme akamwamuru kuhani, akaingilia kati, akajua kumbe inawezekana uongozi wangu unasuasua, napata matatizo haya kwa sababu yako maagizo ya Mungu ambayo hayafuatwi, hayatendwi. Akaamuru watu wote, kuhani afanye yaliyo sahihi kulingana na kitabu kilivyokuwa kinaagiza. Lakini pia tunajifunza kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3. Biblia inatuagiza kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi tu, kwenye zile amri za Mungu. Usiwe na miungu mingine ila mimi tu. Yosia alitambua kitabu kimeelekeza kwamba tusiwe na miungu mingine ila Mungu wa kweli tu. Kwa hivyo akaagiza maashera yote yateketezwe, sanamu zote ziteketezwe, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 5:13, Wakorintho wa kwanza 5:13, Biblia inasema kwamba waondoe waovu kati yenu. Ikiwa kuna waovu wowote wanapaswa kuondolewa, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, anataka kuabudiwa yeye peke yake, hataki kuchanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo iwapo kuna aina yoyote ya ibada au miungu mingine ambayo inataka kuabudiwa, Mungu hapendezwi na ni Mungu mwenye wivu, na atateketeza. Hasira yake ikiinuka inateketeza kila aina ya ibada ya sanamu. Lakini pia tunajifunza kutoka kwa Eliya kupitia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18. Eliya aliwakemea manabii wa Baali na pia ili kuonyesha kwamba walichokuwa wakiabudu si sahihi. Eliya akaamua kuthibitisha kwa kuwaonyesha kwamba tulete sadaka hapa, tujenge madhabahu mbili na tuone ni Mungu yupi ambaye ni Mungu wa kweli, ni Mungu ambaye anatenda. Na mwisho wa siku wale manabii wa Baali waliteketezwa kwa moto kutoka mbinguni, na tuliona kabisa kwamba Mungu wa Eliya, mpaka leo tunaibaga watu wanasema Mungu wa Eliya na ijulikane kama upo. Mungu wa Eliya akatenda akafanya. Mungu wa kweli ni Mungu ambaye tukimwomba anafanya kweli ile tunayomuomba. Sasa wewe utakaa unaomba sanamu ambayo imetengenezwa na wanadamu, eh? Kuna watu wameweka misanamu, anapewa kakitu huko na wanaita wataalamu, na mganga wake anapewa vitu aenda akaweka ndani, anaamini kwamba kale kakitu ndio kanasababisha mazingira yake kuwa yanavyokuwa. Hapana, hivyo ni vitu tu vimetengenezwa na wanadamu, lakini yuko Mungu wa kweli, Mungu aliye hai ambaye tunahitaji.
Na kuliamini neno lake, na tukiliamini neno lake, chochote ambacho tunakitaka kitakuwa kwetu hivyo katika jina la Yesu. Amen. Tunajifunza namba 3, kurejesha ibada ya kweli na upatanisho kwa Mungu. Hii tunaiona kutoka katika mstari ule wa Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 22 mpaka wa 24. Tunaona namna ambavyo Yosia alirejesha Pasaka ndani ya Israeli. Israeli walipewa Pasaka kama ishara au alama ya upatanisho kati ya Israeli na Mungu, lakini pia kama alama ya kuwatoa wao utumwani walipokuwa wakitumikishwa ndani ya Misri. Lakini baada ya vizazi vilivyoendelea waliacha kuadhimisha Pasaka. Lakini kupitia Yosia, Yosia alirejesha Pasaka kwa utaratibu sahihi ambao ulikuwa tayari umeshasahaulika kwa muda mrefu. Mungu anapokupa nafasi pia anakupa nafasi kufanya mambo sahihi ambayo yanatakiwa kufanywa. Amina, mtu wa Mungu. Anatupa nafasi kufanya mambo sahihi ambayo yanatakiwa kufanywa. Pasaka ni nini? Pasaka ilikuwa sikukuu ya Kiyahudi ya kukumbuka namna ambavyo Mungu aliwatoa na Waisraeli utumwani kwa kuambia wachinje mwana kondoo, wale nyama za mwana kondoo, lakini damu yake wapake juu ya milango, na malaika uharibifu alipokuwa akipita alikuwa akiruka nyumba zote ambazo zilikuwa zimepakwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ilikuwa ni ukombozi, na ndipo ambapo tunasherehekea Pasaka mpaka leo, tunakumbuka ukombozi wetu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kupitia hii sura tunaona kwamba Yosia anarudisha swala la kusherehekea Pasaka kwa usahihi, kwa sababu walikuwa wameacha kusherehekea Pasaka. Na tunaona kwamba kupitia maandiko tunaona kabisa kwamba Torati hapa inakumbusha maagizo yote ya kuirejesha Pasaka na si kuipuuzia. Na ndipo hata sisi pia tunakumbushwa hapa kukumbuka kila wakati, kukumbuka kazi ya ukombozi, kwa sababu hivi tulivyo ni kupitia kazi ya ukombozi. Kupitia kazi ya ukombozi tuna amani ambayo tunayo, amani ambayo wengine wanatafuta, yani wanaitafuta kwa pesa. Unajua kuna watu wanaitafuta amani kwa pesa, anatafuta awe na walinzi wa kutosha, anatafuta awe na, yani awe na kajizingira ili awe na amani. Lakini wewe unaishi tu, eh? Yaani unazaa watoto wako, unawafunika tu kwa damu ya Yesu Kristo, unawafunika, unawazungushia ukuta wa moto, na wapo salama na wanaishi, wanakuwa, wanaenda, wanaingia, wanatoka. Ni kwa sababu ya kazi ya ukombozi. Amina, mtu wa Mungu. Ni kwa sababu ya sadaka ambayo Yesu Kristo aliitoa, sadaka ambayo aliitoa mara moja, na hiyo sadaka ndio inatuhesabia haki na inatupa amani maisha yetu yote. Kwa hivyo tunapaswa kila wakati ku appreciate na kukumbuka hii sadaka, lakini pia kuwaambia vizazi vyetu, kuwaonyesha watoto wetu namna na ukuu wa hii sadaka, namna gani imetufaa sisi, lakini pia itawafaa wao na vizazi vinavyokuja, ili na wenyewe pia wachague kumfuata Mungu wetu, kwa sababu bila hivyo wanaweza wakafika duniani wakakutana na miungu mingine, wakaingizwa kwenye miungu mingine kama wasipojua thamani ya ukombozi ambao tumeupata kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapaswa pia kuwafundisha watoto wetu ili waweze kurithi. Tunaona katika hii sura Yosia alikuwa anatembea katika haki, ametenda yaliyo mema machoni pa Bwana, lakini watoto wake kule mwisho unaona watoto wake hawakuweza kufanya kama baba yao alivyofanya. Hii inaonyesha kwamba uhusiano na Mungu ni wa mtu binafsi. Unaweza ukawa na Mungu sana, lakini mtoto wako asirithi Mungu. Tuna kazi sisi kama wazazi, lakini pia yani tunapaswa kujua, yani kutafuta, na Mungu atusaidie kutafuta kwa watoto wetu, kila mmoja binafsi binafsi awe na uhusiano na Mungu, kwa sababu si mambo ambayo yanarithishwa kama ufalme. Mambo ya imani hayarithishwi kama ufalme, kwamba tu kwa sababu nimemzaa katika dini hii basi atakulia katika, hakuna. Ni vitu ambavyo mtoto anaingiziwa siku hadi siku, na kwa neema ya Mungu anawezeshwa mpaka naye anakuwa mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwa. Mungu atusaidie katika hilo, ili watoto wetu pia binafsi binafsi waweze kusimama na kumwamini Mungu na kutembea katika haki na kufanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Amina.
Namba 4, tunajifunza kujitenga na mafundisho na mila zinazomkosea Mungu. Kujitenga na mafundisho na mila zinazomkosea Mungu. Vipo vitu ambavyo tunajifunza kwa wazazi wetu, tunajifunza kwenye jamii zetu, lakini si kila kitu ambacho tunajifunza basi ni kitu kizuri. Lazima kuchunguza mambo, na tunayachunguzaje? Tunayachunguza kulingana na maandiko. Maandiko yanasemaje kuhusiana na haya mambo? Kama si mambo sahihi, basi tunapaswa kuondokana nayo. Kama vile ambavyo Yosia alisoma kitabu cha sheria za Mungu, alisoma Torati, akagundua kwamba ibada zilizokuwepo, sanamu zilizokuwepo, mashera yaliyokuwepo hekaluni kwamba si vitu sahihi. Kwa hivyo alipogundua tu akafanya yaliyo sahihi. Kwa hivyo hata sisi tunapaswa kuchunguza maisha yetu na jamii zetu na mila zetu na desturi zetu, vile ambavyo sio sahihi basi tunapaswa kuondokana navyo kwa sababu sio sahihi kulingana na maandiko. Tunaona Yosia aliondoa wachawi, walozi, aliondoa sanamu na desturi zote ambazo zilikuwa kinyume na Mungu wa kweli. Na tunasoma pale katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23:24 kwamba zaidi ya hayo wachawi na walozi na terafimu na sanamu na machukizo yote aliyoyaona katika nchi ya Yuda, Yosia aliyaondoa. Wewe tafakari jamii yako, tafakari ukoo wenu. Kuna nyakati utaenda, kuna vitu unajua vimekuwa mpaka imekuwa mazoea, ni desturi na ni mila, lakini mpaka zimekuwa mazoea, lakini si vitu vyema machoni pa Bwana. Na unaweza ukajikuta unaingizwa kufanya bila kujua kwamba hapa ninaingizwa katika kitu ambacho sio chema machoni pa Bwana. Amina, mtu wa Mungu. Siwaambii nachocheka. Tunajifunza pia kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:21 kwamba hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Huwezi ukataka kumpendeza Mungu na huku unampendeza shetani. Hapana, huwezi kuwa na mabwana wawili, lazima uchague bwana mmoja. Amina, mtu wa Mungu. Yeah, lazima uchague bwana mmoja. Chagua ni bwana yupi utakayemtumikia wewe na nyumba yako. Amen. Yes. Na Biblia inatuagiza kwamba tutoke katikati yao, tujitenge. Ikiwa kuna vitu ambavyo, kukiwa kuna mambo ambayo hayampendezi Mungu katika jamii zetu, Biblia inatuagiza tutoke katikati yao, tujitenge. Kwa wakati mwingine ni ngumu kujitenga. Wakati mwingine utajikuta kwamba watu hawakuelewi, lakini unapotaka kumpendeza Mungu lazima hautaeleweka. Kwa sababu njia ya kumpendeza Mungu ni njia ambayo ina changamoto, ina majaribu, ina vishawishi, ina vitu vingi ambayo inaweza ikawa ngumu, lakini chagua hiyo iliyo sahihi na Mungu atakusaidia na utaona matokeo ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tunamwona Daniel. Daniel ni mtu ambaye tunaweza tukamuiga kwa sababu Daniel alienda kwa mfalme. Alipokuwa yupo kwa mfalme, Daniel alitakiwa ale chakula na desturi, afanye na desturi za kifalme. Lakini Daniel hakukubaliana nazo kwa sababu ni kinyume. Na alikuwa anajua kabisa kwamba hizi ni ibada za kipagani, ni desturi za Kibabeli. Lakini Daniel hakuendana nazo kwa sababu alikuwa ameshafundishwa, amejifunza na anataka kutembea katika haki na kumpendeza Mungu. Daniel akaamua kudumisha utakatifu wake, na mpaka leo tunamsoma Daniel kama mtumishi wa Mungu ambaye alishinda katika njia zake, na tunamsoma tunajifunza kupitia yeye. Kwa hivyo hata sisi wakati tunataka kuwa tofauti, lazima tujitofautishe, na haitakuwa rahisi, lakini Roho Mtakatifu atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Tunajifunza pia kuzingatia maagano au kuzingatia agano la Mungu kwa moyo wote. Kuzingatia agano la Mungu kwa moyo wote. Yosia alisimama mbele za Bwana na aliposoma kwenye kitabu akagundua kwamba kuna mambo ambayo Mungu ameandika na maagizo ambayo Mungu ameandika. Yosia akaamua kufanya agano jipya. Akafanya agano tena kwa upya na kumwahidi Mungu kwamba atafuata lile agano, atafuata kila maagizo aliyoambiwa na atayafuata kwa moyo wote na roho yote. Hiyo tunaona katika mstari ule wa 3, 23 mstari wa 3 kwamba mfalme akasimama karibu na nguzo akafanya agano mbele za Bwana. Unaposoma neno la Mungu kwa mfano kwenye Biblia yako, unaposoma neno la Mungu ukakuta kabisa Neno la Mungu limekuagiza ufanye jambo fulani. Wewe unaweza ukaamua kupitia kuomba lile neno ukamwambia Mungu, najiwekea agano kwamba mimi nitatimiza neno lako, nitatimiza hili agizo. Lakini pia unaweza ukakuta kuna ahadi ambazo Mungu amekupa kupitia neno lake. Zile ahadi tayari ni agano Mungu ameweka pamoja na wewe uliyemwamini kwamba kukubariki nitakubariki, kwamba ukinitumikia hakutakuwa na ugonjwa katikati yako, ukinitumikia hakutakuwa na kuharibu mimba katikati yako, hakutakuwa na utasa, makapu yako yatajazwa. Haya ni maagano Mungu ameyaweka na sisi kupitia ahadi zake. Na kwa sababu tu tumeokoka na tumekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hayo maagano ni kumbukumbu la sisi tunapoomba kumkumbusha tu Mungu, kumbuka agano lako, kumbuka ahadi zako, kumbuka ulivyosema 1 2 3, na utaona hayo mambo yakidhihirika kwenye maisha yako siku hadi siku. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika agano kuna eneo ambalo Mungu anafanya kwa sababu yeye aliahidi, lakini kuna eneo pia tunataka tufanye sisi kwa sababu tumeagizwa kufanya, ili agano tuone matokeo ya agano. Amina. Kwa hiyo kuna matokeo tutayaona kwa sababu tunafanya sawa sawa na maagizo ya Mungu, lakini kuna matokeo tutayaona pia kwa sababu Mungu ameahidi kwamba ametuponya, kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tuliponywa. Kwa hiyo ni ahadi, uponyaji ni ahadi ambayo ipo. Amina, mtu wa Mungu. Ziko ahadi nyingi, utazijuaje? Soma neno la Mungu kwa wingi, lijaze kwa wingi. Kadri unavyolijaza kwa wingi, utakuwa ukiona hizo ahadi zikifunuliwa ndani yako, utakuwa ukiona hayo maagizo yakifunuliwa, na ndipo Mungu utakuwa kama Mkristo utaweza kuishi katika maisha ya maagano na kutimiza maagano ya Mungu na kuona udhihirisho wa Mungu siku hadi siku. Amen. Yes. Tunajifunza katika Zaburi 100, Kumbukumbu la Torati 6:5. Kumbukumbu la Torati 6:5, Biblia inatuagiza kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako zote, kwa akili zako zote. Tunaagizwa kumpenda Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba mimi nitampenda Mungu, na Roho Mtakatifu atakufunulia kadri ambavyo unalitafakari hilo agizo. Roho Mtakatifu atakufunulia ni namna gani umpende, ni namna gani utumie nguvu zako kumpenda Mungu, ni namna gani utumie akili yako kumpenda Mungu, ni namna gani kwa roho yako unaweza kumpenda. Roho Mtakatifu atakufunulia kadri unavyotafakari, Roho Mtakatifu atakufunulia, na kila mtu ana namna yake. Namna zingine utapata kupitia maagizo ya madhabahu, namna zingine utapata kupitia maagizo ya idara, namna zingine Roho Mtakatifu atajifunua ndani yako yeye mwenyewe. Amina, mtu wa Mungu. Tunasoma pia katika Zaburi 119 mstari wa kwanza, Zaburi 119 mstari wa kwanza, heri wale wasio na hila njiani, wafuatao sheria ya Bwana. Heri wale watu wasio na hila, bali wanafuata sheria ya Bwana. Kufuata sheria ya Bwana ni kuzingatia maagano ya Mungu na kuyatenda kwa mioyo yetu. Lakini pia tunajifunza kwa Yoshua 24:15. Yoshua yeye alisema na alijiwekea agano kabisa kwamba mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Alidhamiria, alijiwekea hiyo kama value yake, kama jambo ambalo atalisimamia yeye kama kiongozi wa nyumba yake. Hata leo na wewe unaweza ukajiwekea agano yako, maagano mbalimbali unaweza ukajiwekea. Kama umeshazijua kanuni. Tulikuwa katika mwezi huu tunafunga kwa siku 40, kwa siku 40 tumekuwa tukifunga na kuomba kwa habari ya kuondokana na roho za umaskini na kuona udhihirisho wa Mungu katika maeneo ya uchumi na fedha. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amesema na watu. Katika hayo ambayo Mungu amesema, kuna vitu Mungu ametufundisha. Katika hivyo ambavyo Mungu ametufundisha, tafuta maeneo ambayo Mungu, mimi nitafuata hizi kanuni, naweka agano la kufuata hizi kanuni ili nifanikiwe katika njia zako. Na utaona siku hadi siku unapofuata hizo kanuni utamwona Mungu akifanya. Amina, mtu wa Mungu. Nilipookoka wakati niko bado mchanga kiroho kabisa, nikawa nikishiriki mafundisho ya kukulia wokovu, nikajifunza kwa habari ya fungu la kumi. Nilikuwa natamani sana kujua sasa ni namna gani, yaani nasikiliza neno, nasikiliza mafundisho, lakini natamani ni namna gani haya yanayosemwa nitaona yakidhihirika katika maisha yangu. Kitu kimoja hapo ambacho nilijifunza mambo mengi, lakini kitu kimoja hapo ambacho nilijifunza kwa habari ya fungu la kumi. Na nilipojifunza kwa habari ya fungu la kumi, niliamua Na wakati wote sikujua kama naweka agano. Lakini niliamua, lakini sasa natambua kwamba kumbe niliweka agano. Nikaamua kwamba nitakuwa mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Nakwambia mimi mshahara wangu wa kwanza, nilikuwa wa kwanza nitautaja, sasa sitautaja. Mshahara wangu wa kwanza wa kazini ulikuwa 370,000 keshi. Lakini kupitia kanuni za agano, kutenda kanuni za agano, nilikuwa tu nikiongezeka, nilikuwa tu nikiongezeka, nikiongezeka, nikiongezeka. Sasa hivi niko kwenye wanataka taratibu saba, sijui saba, sijui ngapi huko. Saba, sijui saba, sijui ngapi. Kwa nini? Nguvu ya agano. Mimi na mtu wa Mungu, nguvu ya agano. Lakini nao wenzangu ambao pia bado wako tu kule. Kwa nini? Yamkini hawajawahi kujua kwamba kuna siri za kimungu kama hizo. Amina, mtu wa Mungu. Na watu wengi ambao nawajua, ambao waliosimamia na ambao Mungu amewatoa, haikuwa kawaida. Maisha yao hayajawahi kubaki kawaida. Amina, mtu wa Mungu. Na si hivyo tu, Mungu atakutetea kwa njia nyingi, atakufunika kwa njia, atakuokoa, atakutenga, yaani atakutofautisha kwa njia nyingi ambazo wewe unaweza hata usijue, lakini adui anajua namna ambavyo umefunikwa, namna ambavyo unatetewa, namna ambavyo neema ya Mungu ni kuu, anajua. Amina, mtu wa Mungu. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Tumejifunza kupitia hii sura, nataka tukutoa muhtasari. Kwa hiyo kuachana na ibada za uongo kwa ujasiri, lakini kutii neno la Mungu kwa haraka, kurejesha ibada za kweli, kujitenga na mila zozote na desturi zinazomkosea Mungu, lakini mwisho tumejifunza kushika agano la Mungu kwa mioyo yetu. Simama pale ulipo, nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa neno lake. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Mwombe Roho Mtakatifu neema